Dada, habari za muda huu?
Salama mzima wewe?
Niko salama tu, mambo vipi?
Safi.
Mimi naitwa Mtanganyika, nafanya kazi kwenye hiyo hoteli ya jengo la kijani hapo kwenye hii kona, kama naelekea barabara kuu. Sijui naweza nikakufahamu.
Mi kwa majina naitwa Nancy, ni mkazi wa hapa hapa hivi, maeneo hapa hivi ndo maeneo yangu napoishi, mfanya biashara ndogo ndogo. Hicho tu.
Sawa, nashukuru sana. Nilikuwa na vitu vichache ambavyo nilitamani nikushirikishe kwa sababu nilikuwa nakuona unapita pita, tulikuwa tunapishana tu humu kama mbuzi, tulikuwa hata hatusalimiani, tulikuwa hatujuani kiufupi. Lakini kuna vitu kidogo mimi vinanigusa, kwa hiyo nilitaka nikwambie.
Ah, sawa, unaweza kuniambia.
Sawa, nashukuru sana. Nancy, kiukweli kwa namna nilivyokuwa nakuona unaonekana ni mdada mpole, unaonekana ni mdada ambaye hauna shida kiufupi. Yaani sura yako nikikuona na namna matendo yako yalivyo, unaonekana yanaakisi kilichopo ndani yako. Kwa hiyo ni mdada mwenye tabia njema, mdada mpole, mdada mcheshi, ndio ninavyokuona mimi. Kwa hiyo nikasema sio mbaya nikueleze haya mambo.
Asante kwa kunisifia.
Sawa Nancy, kiukweli
Abei.
mimi nimetokea kukupenda sana, tena kwa mapenzi ya dhati toka moyoni mwangu. Kiukweli nahitaji kuwa na wewe
Ah, kweli. Mkaka kama wewe ukose mchumba, mpenzi, mke kweli uje unifuate mimi unanipenda au unataka unichezee kama wavulana wengine walivyo?
kweli. Sina maana hiyo, na ni kweli inaweza kuwa tafsiri yako inaakisi uhalisia wa maisha ya siku hizi na mapenzi ya siku hizi, lakini kumbuka kwamba duniani kuna, sio kwamba binadamu wote watakuwa sawa. Kwa hiyo unaweza ukanielewa kwa namna nyingine kwamba mimi sijakupata kwa lengo nikulaghai, sijakupata kwa lengo la kukufanya mchepuko au vinginevyo. Nimekupata tu kistaarabu na nina malengo ya kuwa na mpenzi. Na kwa upande wa kuwa na mpenzi mwingine, mimi ndo naujua ukweli kiufupi. Kwa hiyo mpaka nimefikia hatua kukufuata, ina maana najua kwamba sina mtu, sina mpenzi, sina mchumba na wala sina mke. Na nilishakuaga na mpenzi, lakini kwa bahati mbaya tuliachana kwa sababu tulikuwa hatuendani kitabia.
Sasa nitakuaminije? Wavulana wengi wanasema hivyo, sina mpenzi, sina nini, kumbe wana mke na wana familia na kuja kutongoza wasichana wengine. Mimi nitakuaminije kwa mfano?
Kiukweli kuamini inakuwa ni ngumu sana kama unavyosema, lakini naomba tu niamini kwa maneno yangu. Mimi sijaja kama sijatengeneza trick ya kuja kukuambia wewe kwa lengo baya, lakini mimi nimetoa tu ukweli uliopo ndani yangu.
Okay. Kwa sababu unaonekana kijana mstaarabu, mwenye hekima, ningependa kukuomba unipe muda niweze kufikiria. Hicho tu ndo ningependa kukuomba.
Labda nikuulize swali hapo hapo kabla hujamaliza. Mimi nimejielezea vizuri sana na umenielewa na lengo gani na wewe. Sasa sidhani kama kuna kusema labda kufikiria, ingawa maamuzi ni yako mwenyewe kwamba utoe jibu gani ni wewe. Lakini kuna haja gani ya kufikiria? Kwa nini usingetoa jibu la moja kwa moja? Kwa sababu hali yako ya ndoa wewe mwenyewe unaifahamu kwamba una mpenzi au huna mpenzi au una mchumba au una ndoa, wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo kama uko single au vipi, wewe mwenyewe ndio unajua. Kwa nini usitoe tu jibu la moja kwa moja, mimi nikatoka na kitu kimoja kinachoeleweka?
Kiukweli unajua mahusiano sio kitu cha mchezo, wala sio kutaniana useme nakupenda nakupenda alafu hivyo. Hapana, kitu ambacho kiko serious kinahitaji furaha, kinahitaji uaminifu, kinahitaji amani. Ndio maana nakuomba unipe muda. Kama ulivyosema, hujui mimi najua, hujui hali yangu ya maisha kwamba nina mchumba sina mchumba. Kwa hiyo ningeomba unipe muda.
Sawa, haina shida kwa sababu uamuzi ni wako, kwa hiyo nategemea jibu la mwisho litoke kwako. Lakini ingekuwa ni vizuri kama ningepata hata namba zako za simu ili tuepukane na hii kusimamishana barabarani kama nini, kwa sababu huu umekuwa mwanzo wa kujuana mimi na wewe. Kwa hiyo kama itawezekana, nisaidie tu namba za simu afu tutawasiliana wakati mwingine.
Kuhusu namba haina shida. Labda ungetoa simu nikutajie.
Naomba niandikie.
Sawa. Hizi hapa mwa utanipigia.
Haya, nashukuru.
Uwe na siku njema.
Haya, nashukuru pia.
Sawa.
Haya.
Samahani sana kwa kuchelewa mpenzi wangu. Nimeitikia wito wangu mpenzi wangu, nimekuja kukusikiliza. Niambie baby.
Safi tu, mzima wewe.
Niko poa.
Sijakuona siku nyingi.
Mizunguko tu ya hapa na pale ndio inasababisha mpaka tunakuwa tuonani.
Baby, unajua nini?
Niambie.
Nikikuangalia nakumbuka zamani tukiwa tunacheza kwenye mnazi, tunakimbizana. Yaani acha tu. Yaani nakuwa nafikiria ni
Yaani
baby, samahani. Nilikuwa naomba nipokee simu. Halo. Poa, mzima wewe?
Unaongea na Mtanganyika yule kaka uliyekutana naye jana pale njiani pale.
Nishakujua. Nilikuwa naomba usinipigie simu.
Sikupigie simu kwa maana gani?
Amna tu, usinipigie simu tena.
Sasa nisikupigie simu kivipi yani?
Amna shida, wewe usinipigie tu simu, sitaki unipigie tena.
unaongea na
Rafiki yangu huyu nimesoma naye. Ni msumbufu. Wacha tu, naomba usinipigie, yaani ni msumbufu.
ni rafiki yako wa kike wa kiume?
Tuachane na hayo. Mimi nimekuitia hapa, kuna kitu nataka nikwambie.
Aha. Huyu dada anavyoongea anaonekana kama yuko na mpenzi wake hivi. Huyu jana alikuwa ananizunguka tu, huyu ana mtu wake. Ameshindwa tu kusema ukweli. Mungu aniachane naye tu. Mpaka kama atanisumbua sana huyu. Mwingine tupa huko. Simtafuti tena na nitafuta mpenzi mwingine sasa. Aache mambo yake. Simpigie simu.
Kitu gani?
Unajua kweli unanipenda, si unanipenda?
Nakupenda kuliko jinsi unavyonifikiri.
Asante. Ila mimi kuna kitu nataka nikwambie. Nisamehe kama nitakuwa nimekukosea, nisamehe.
Uko huru, usijali, zungumza.
Mimi nilikuwa ninaomba, yaani namaanisha hivi, mimi sasa hivi kuna mishe nataka nifuatilie
Mishe gani?
za kazi tu, si unajua tena za kazi. Sema sasa nilikuwa nataka niachane na mahusiano, yaani namaanisha tuachane.
Yaani sababu ni nini sasa mpaka tuachane yani sana sana?
Amna tu, si unajua mshikamano mmoja mponyo sana. Nikiwa nafuatilia mambo yangu afu bado nimejiingiza tena kwenye mapenzi, nitakosa muda na wewe, nitakuwa busy. Alafu nahisi kama hautaniamini hata nikichelewa kurudi nyumbani, nikilelewa kuko kazini. Sitaki nikuumize, ndio maana nikakuomba.
Kwa hiyo unahisi tukiachana ndo sintaumia?
So utaumia, ila nitakuwa nimekupunguzia maumivu.
Hivi Nancy, unakumbuka tuna mipango mingapi kati yangu mimi na wewe? Ni mangapi tumekaa tukiyapanga, tukiyajadili? Au kwa sababu ya hizi shida ninazopitia pitia ndogo ndogo, labda ukihitaji kitu sikupi kwa wakati, ndio sababu unayo inayotaka kukufanya uniache?
Hapana, mbona nimeishi na wewe sasa hivi imepita miaka 5. Ulikuwa unipi vitu, ulikuwa unanihudumia the way unavyoona hapa unaweza. Nilikupenda kwa yale yote ulikuwa nayo. Sasa kwani useme hizo ndo sababu za mimi kukuacha? Nilikuwa tu nakuomba tu, nitakuwa busy.
Ila si unakumbuka nilikuahidi kwamba kwenye kile unachokifanya mimi nitakuwa kama support kwako. Kwa nini hata kama una jambo unalifanya, kwa nini usinishirikishe katika hilo jambo na mimi nikawa kama ni mtu wa nyuma yako nikawa nakusupport, yani mpaka kwenda kufikia kuachana? Yani tatizo hasa yani hapo nashindwa kuelewa ni shida inakuwa ni nini Nancy.
Naomba unisamehe. Mimi siwezi. Langu ni ile tu, naomba tuachane. Sihitaji mahusiano. Bye, mimi naondoka.
Dada, nimekuwa nikikutazama kutoka kule. Kusema ukweli nimevutiwa sana na wewe. Yaani una muonekano mzuri sana dada yangu.
Asante.
Samani nitakalokueleza, usinione labda kama mtu wa ajabu sana.
Nakusikiliza.
Kutoka moyoni mwangu dada yangu, mimi nimetokea kukupenda sana. Unaonekana ni mwanamke mrembo, mstaarabu. Yaani mimi mwenyewe nahisi kama nikipata bahati ya kuwa na wewe, naweza nikawa nimepata mwanamke sahihi sana.
Kunipenda wewe sioni kwamba ni kitu cha ajabu, ni haki yako kupenda. Sawa, sijakataa. Ila kwa upande wangu mimi nina mtu. Kwa hiyo samahani kwa hilo, mimi nina mtu wangu na ninampenda sana.
Sawa dada yangu, mimi sina nia ya kukugombanisha ama kukuachanisha na mtu wako. Lakini mimi nia yangu ni kueleza hisia zangu kwako.
Sawa, sijakataa. Umenielezea hisia zako na mimi naeleza ambacho kiko moyoni kwangu. Nina mtu wangu.
Lakini mimi naweza nikawa hata kama spare tire tu, yani mtu wako wa pembeni. Wewe utaendelea na mtu wako, lakini na pia na mimi ukipata muda na mimi kwa muda wako utanipa muda pia, tutakuwa pamoja. Ila mtu wako hutoachana naye.
Kaka, naomba unielewe, nina mtu wangu nampenda sana na sipo tayari yani sijui kumchiti, sijui kufanyaje. Nataka niwe loyal kwenye mahusiano yangu. Nisamee sana. Wanawake wapo wengi kangu. Utapata tu. Utampata ambaye atakupenda, utampenda, mtaishi, mtajenga familia. Ya hivyo tu.
Ni kweli wanawake wapo wengi, lakini wingi wanawake sio kwamba kila mwanamke unaweza ukampenda. Ni lazima umpende mwanamke mmoja, na ndio maana mimi nikaamua kukwambia nakupenda wewe. So nitapenda kila mwanamke ninayemuona.
Yaani kwanza ulichonishangaza. Hunijui, sikujui, umeniona leo alafu unakuja unaniambia wewe umenipenda. Yaani wewe in short hujanipenda, umenitamani. Unanipenda one day. Yaani so one day, masaa tu umeniona nimepita hapo, umeniita hivyo unaanza kuelezea umenipenda. Hapo hujanipenda ndugu yangu. Umenitamani alafu sipo tayari kuharibu mahusiano yangu kwa sababu yako wewe ambaye I know umenitamani tu. Yaani sio kwamba umenipenda, umenitamani. Kwa hiyo kakaangu, labda naweza nikakushauri uendelee labda kutafuta wengine utapata.
Mapenzi ni hisia dadangu. Naomba zisikilize hisia zangu. Kile ninachokieleza ni kitu kutoka moyoni mwangu. Sio kwamba ni kitu tu nimekurupuka sasa hivi nikaanza kukueleza. Hisia ndo zimenituma kuja kukueleza haya yote ninayokueleza. Na hisia ndo zinamfanya mtu anakuwa na upendo wa dhati. Usishangae eti kukuona leo na kukuambia nakupenda. Ni kitu nakieleza reality kutoka moyoni mwangu. Nakupenda dada yangu. Naomba nielewe na unikubalie ombi langu.
Yaani sio kama sijakuelewa, nimekuelewa. Yaani nimekuelewa vizuri sana. Ila Kinachonishinda mimi nina mtu wangu, hicho tu. Yaani sio kwamba sijakuelewa. Nimekuelewa unanipenda, mimi sijui ni mwanamke sahihi, umeongea vitu vingi. Ila yani kinachonishinda tu nina mtu wangu kaka, afu nampenda sana, yani nampenda yani kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo mimi ningeona tu, afu naona kama tutafanya story iwe ndefu. Yaani tufanye hivi. Kaka, wewe tafuta wanawake wengine wamejaa huu mtaa mkubwa sana. Yaani wanawake kibao, sio lazima niwe mimi. Mimi nina mtu wangu, kakaangu, hicho tu.
Dadangu, naomba ujaribu hata kunisikiliza. Mimi nitafanya kile utakachoniambia wewe, nitasikiliza na nitaishi chini ya matakwa yako utakayoyataka wewe. Kikubwa tu uweze kuzisikiliza hisia zangu, na pindi nitakapokuwa na wewe nitadhihirisha kile ninachokiongea kutoka moyoni mwangu.
Kaka, nimeongea naona si unielewi. Aya, umesema utanisikiza kila ninachotaka kukuambia, si ndio? Mimi naomba niende. Yaani naomba tu niende. Kwa heri.
Asante kwa kuitikia wito wangu. Mzima wewe?
Mimi niko poa tu.
Mi kuna kitu nilikuwa nimekuja kukuambia. Alafu samahani kwa jana ulipokuwa umenipigia simu nilikuwa na mama, ndio maana nikasema yale maneno, ningeomba unisamehe.
Sawa, nishakusamehe, twende kwenye point.
Mimi nilikuwa nimekuletea jibu lako kwa ile swali uliloniambia juzi.
Kwamba
Nimeona tu nikubali, nakupenda pia.
yani mimi nilishapata majibu hata kabla ya wewe hujaniletea jibu.
Kivipi?
Unajua nilichokuja kugundua?
Kwamba nakupenda sana ama?
Subiri.
Jamani.
Unajua kuna kawaida ya mapenzi kuwa na tafsiri tofauti kwa kila mwanadamu anayehusika katika mapenzi.
Unamaanisha nini?
Jana mimi nilikupigia simu, lakini kiukweli wewe ulishindwa siku ile tu kunifungukia ukweli. Kwa hiyo mchezo unaotaka kufanya sasa hivi, unataka uwe na wanaume zaidi ya mmoja ili uwageuze vitega uchumi. Huo mchezo nimeugundua.
Kivipi kati nikwambia unipe jibu nikufikiria? Yaani kivipi niwe na wanaume wawili?
Kwa yale majibu uliyonipa yale ndio kupigia simu.
Ya.
Mimi tena usinifiche, yaani usinifanye mtoto mdogo. Hebu tusikilizane kwanza hapo. Usinifanye mtoto mdogo. Mimi lile jibu baada ya kulitafakari nikajua, yani kuna kitu nikitambua kwamba wewe una mpenzi wako, sijui una mke, sijui una mpenzi, sijui una mchumba, lakini una mahusiano ambayo tena yako committed kabisa.
Hapana. Mimi mbona sina mahusiano? Nimekuambia nilikuwa na mama ndio maana nikapokea nikasema vile. Sasa
Hebu usinifanye mimi kama mtoto ambaye sijui kutafsiri mambo. Sijui unaelewa. Kwanza pole kwa kuja kwa safari. Yaani pole sana kwa kuja kwa kusumbuka kuja huku, lakini mimi kiukweli nilikuwa sina shida na wewe. Yaani mimi kiukweli nilikuwa sina shida na wewe kwa sababu nilipokupigia simu na ukanipa majibu ya namna ile, sikuona kama kuna haja ya kuendelea kuwa na wewe. Yaani sikuona kama kuna haja ya kuendelea kukufuatilia na kuanza kudai majibu sijui na nini, kwa sababu maana nzima nilishaipata kwamba wewe una mahusiano.
lakini si nilikwambia niko na mama ndio maana nikashindwa kujibu vile.
Ndio maana nikwambia usinifanye,
Nisamee. So hivyo sema kwamba nina wanaume wawili, sina wanaume wawili, na wewe tu peke yako.
nimekwambia usinifanye mtoto. Sijui unaelewa. Usinifanye mtoto. Mimi baada ya wewe kuona ile hali, mimi nikaamua nitafute mwanamke mwingine. Kwa hiyo sasa hivi nafasi ishachukuliwa. Nikwambie tu ukweli kama nilivyokuwa mkweli mwanzo. Mimi nilikuwa nakueleza kiukweli, nilikuwa nahitaji mchumba. Nikwambie tu ukweli.
Mwanamke mwingine.
Na mwanamke mwingine ndio.
Mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo ulinifikiriaje mimi? Au ulinichukuliaje?
Siongei hivyo kwa maana kwamba nilikuwa naye kabla.
Hapana. Kwa hiyo ulipokuja kunifuata mimi hukumaanisha kwamba unanipenda?
Nisikilize nielewe vizuri. Mimi nimekuwa
Haiwezekani siku mbili leo niambie umepata mchumba mwingine kweli? Hukuwa na nia na mimi hata kunisubiria kweli?
sikiliza. Siku zote ukweli huwa haujifichi.
Na ndio maana nimekuambia kwamba yale majibu uliyokuwa unanijibu kwenye simu ilikuwa ni ishara tosha kabisa ya mimi kudhihirisha kwamba wewe una mahusiano mengine. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi tayari nina mwanamke mwingine. Mimi nimeshatafuta mwanamke mwingine na ameshanikubalia, kwa hiyo tupo kwenye mahusiano nikwambia.
Unaweza kuniambia mwanamke wako anaitwa nani? Au ni nani? Nahitaji kumjua ni.
Sasa hiyo sio masuala yako. Mimi nishakwambia kwamba nina mwanamke mwingine.
Niambie anaitwa nani nimjue. Sio niambie na mwanamke mwingine. Umekuja umeniambia sina mahusiano, nimeachana na mtu wangu zamani, afu niambie tu hivi hivi umepata mwanamke mwingine. Unaweza kuniambia sio umeniishi mtaa huu na kaa hapa najua kila kitu. Unaweza kuniambia ni nani huyo?
Na anaitwa Miri.
Miri?
Ndiyo, anaitwa Miri.
Huyu huyu namjua mimi Miri rafiki yangu. Pole.
Kwani Miri ni rafiki yako?
Miri ni rafiki yangu. Yaani changu chake, chake changu. Uniambie umpata Miri? Nikupe pole. Hapa nilipokuja hapa kwako nimemwacha Miri yuko na mtu wake. Ana mahusiano, ana mchumba, nimemwacha hapo barabarani. Ukitaka nikakuonyeshe sehemu alipo muone, huyo unayesema umempata.
Kwa hiyo Miri wewe ni rafiki yako toka zamani?
Ni rafiki yangu, nimesoma naye, ninakaa naye, yani kila kitu nafanya naye. Yaani nikajua utaniambia mwanamke wa tofauti mwingine, kumbe Miri ambaye yuko kwenye mahusiano yake. Kweli.
Kwa hiyo nataka kusema Miri ana mtu wake?
Ana mtu wake. Kama unabisha tuinuke nikakuonyeshe alipo, nikakuonyeshe kama uniamini. Ila
Haya, tufanye kitu kimoja. Poa, nishakuelewa. Nishakuelewa. Lakini we nenda tu, mimi nitakutafuta wakati mwingine.
yani unamaanisha niondoke?
Ndiyo. Uende, nitakutafuta wakati mwingine mimi.
Aya, sawa.
Mbona umeniita ghafla sana?
Ni kweli nilikuwa na shida moja, nilikuwa na swali moja tuseme. Nataka nikuulize.
Niulize tu.
Mimi nilikufuata na nikakueleza hisia zangu. Nilikuwa namaanisha na nilikuwa na shida na mpenzi kwa kweli.
Najua.
Na ninashukuru ulinikubalia na mpaka sasa hivi mahusiano yetu hayana muda sana.
Ya, ni kweli.
Lakini kuna swali moja naomba nikuulize, lakini naomba tu uwe muwazi. Yaani kitu pekee ambacho nakuomba, naomba tu uwe muwazi. Yaani ongea tu ukweli wako.
Sawa, niulize.
Wewe una wapenzi wangapi?
Mmoja.
Yaani wewe kwa taarifa zilizopo na uhakika niliokuwa nao mpaka sasa hivi, wewe una mpenzi wako mwingine tofauti na mimi.
Mpenzi mwingine? Mimi na mpenzi mmoja na ni wewe Mtanganyika. Mpenzi gani tena mimi ambaye ninaye? Sina mpenzi. Na kwa nini niwe na mpenzi afu nikukubalie na wewe? Sina mpenzi mimi.
Ndio maana nikwambia naomba uwe muwazi. Miri, mimi nikwambie kitu kimoja. Miri una boyfriend au una mpenzi mwingine. Yaani usitake kabisa kunichanganya. Wewe una mpenzi mwingine.
Na
Mtanganyika, Mtanganyika. Kwa nini kudanganya? Sina mpenzi mwingine, mimi mpenzi wangu ni wewe tu. Huyo mwingine nimemtolea wapi?
nina ushahidi wa kutosha. Kuna mtu ameniambia wewe una mpenzi na anakufahamu vizuri, na isitoshe amekuona leo uko na huyo mtu.
Mimi na mpenzi mwingine. Haya, yani tufanye, yani niambie huyo alikwambia ni nani?
Yaani wewe ndio maana nikwambia uwe muwazi. Masuala kuambia sijui aliyeniambia nani au masuala sitaki kujua, ila wewe una mpenzi.
Sasa Mtanganyika, kwa nini nikudanganye? Sina mpenzi. Basi niambie huyo ambaye amekwambia mimi nina mpenzi, labda tumfuate atupeleke kwa huyo mpenzi wangu mimi. Mimi sina mpenzi, sina mimi Mtanganyika, sina.
Nancy ndio ameniambia.
Nancy. Nancy, Nancy huyu ninamjua mimi Nancy au kuna Nancy mwingine?
Nancy huyo huyo.
Amekwambia mimi nina mpenzi?
Nancy huyo unayemjua wewe, na amesema wewe ni rafiki yake sana.
Sawa, sikatai Nancy ni rafiki yangu mimi, sawa. Nancy ndo kakwambia mimi na mtu mwingine na akaniona naye mimi. Basi sawa. Si Nancy? Mimi naomba tutoke hapa twende kwa Nancy akatupeleke kwa mtu wangu anayesema mimi na mtu mwingine na amenikuta naye leo. Twende sasa hivi kwa Nancy.
Kuna uhakika nikienda?
Mtanganyika, yani Mtanganyika, mimi naona hii solution na hichi kitu. Twende kwa Nancy. Mimi sina mpenzi, yani unavyoniambia nina mpenzi mwingine nashangaa. Yani hata sijui nifanye nini. Sina mpenzi. Solution twende kwa Nancy. Si amekwambia mimi nina mpenzi? Twende atupeleke kwa mpenzi wangu mimi sasa hivi.
Haya, tufanye kitu kimoja. Tukitoka hapa saizi mimi nipitie nyumbani hapo. Twende kwa Nancy. Alafu Nancy tumuulize kama na uhakika gani, na kama akikubali kumuonyesha huyo mtu, twende tukamuulize na huyo mtu.
Sawa.
Mimi ikionekana kwamba wewe ni mbabaishaji au na mpenzi mwingine, mimi natekeleza kama ulivyosema. Mimi nakuacha kweli, na sitaki mahusiano yale ya uhuni uhuni, yani sitaki mahusiano ya kutufanya sisi kama vitega uchumi wanaume. Sitaki hayo mambo.
Mimi Mtanganyika nipo tayari. Twende hapo unaposema unapitia nyumbani, tutoke twende kwa Nancy. Akaseme mimi huyo mchumba ni upi na anipeleke hadi kwa huyo mchumba wake. Na kama mimi nakuhakikishia kama nikikutwa kweli na mpenzi mwingine niache, yani niko tayari. Wala sikatai, niache.
Haya, twende.
Twende. Odi. Odi. Njoo. Mtu mwenyewe ndio huyo hapa. Wewe kaka una mahusiano na mimi? Usinikodolee macho, una mahusiano na mimi wewe? Una mahusiano na mimi wewe? Unanijua kwanza? Eh?
Ndio, nina mahusiano na wewe, wewe ni mpenzi wangu.
Mimi ni mpenzi wako?
Ndio.
Tangu lini? Tangu lini mimi ni mpenzi wako? Mtanganyika kweli mimi simjui, yani Mungu wangu. Wewe mimi una mahusiano na mimi? Hebu sema ukweli basi we kaka, sema ukweli.
Ndio.
Kwa nini hivyo? Sema ukweli, unaniharibia mahusiano yangu. Wewe una mahusiano na mimi?
Ndio, wewe ni mpenzi wangu.
Yaani mimi hapa mpenzi wako wewe, mimi. We kaka, au umenifananisha mimi?
Si nilikwambia huyu ana mahusiano na huyu, au umethibitisha ukweli wapo mwenyewe unauona.
Nancy.
Nini?
Dada, sikiliza. Mimi nilikufuata kwa nia nzuri kabisa, na wala sikuwa na lengo la kukulaghai, na nilikuona kama dada mstaarabu sana. Kwa hiyo kama mimi naweza nikawa nakuzibia riziki, wewe endelea tu kuwa na hao wapenzi wako, mimi sikuzuii. Naomba niruhusu tu niondoke.
Lakini mimi we kaka, wewe unanijua mimi? Eh? Umefurahi sasa umeniharibia mahusiano yangu, si ndio? Umefurahi na kuuliza afu usiniangalie. Unanijua mimi? Eh? Wewe si nilikwambia mimi na mtu wangu, kwa nini unielewi? Ni nini? Ah!
Lakini muda mrefu mimi nimekwambia nakupenda.
Unanipenda ila na mtu wangu, kwa nini unaniforce afu unaniharibia? Kwa nini? Si nishakwambia sikutaki.
Ungejaribu hata kusikiliza hisia zangu, nini ninachokueleza.
Wewe umezisikiliza za kwangu? Eh? Unahisi mimi nimejisikia vizuri kitu ulichonifanyia hapo? Afu umeongea uongo. Unahisi mimi nimefurahi? Yaani Mungu wangu, yaani Mungu wangu. Hivi kwani kwanza umeniharibia? Kwa nini?
Naomba nisikilize. Mimi nakupenda sana. Na ndo sababu ya yote yani nilivyosema wewe ni mpenzi wangu, kwa sababu nakupenda.
Tena ishia hapo hapo. Una nini?
Mimi nakupenda sana.
Wewe nikome. Afu usikae kwanza kwamba utakuja kudate na mimi. Koma.
Naomba nisikilize.